Okay, karibu katika episode hii tutaangalia if statement. Sasa kama ukinoti, nimeenda katika project, nimetengeneza file inayoitwa if.php na nimelifungua. Ningependa nifunge mafaili mengine haya. Okay, tubaki na mafaili machache. Kwa hiyo nimefungua faili la if.php. Nitafungua HTML yetu kama tulivyozoea, alafu nitaandika hii ni if page, alafu katikati sasa ndiyo nitaanza kutengeneza PHP yetu kama tulivyozoea. Kumbuka nilisema kwamba hii kodi ya PHP inaweza ikakaa peke yake katika hii page yote, lakini mimi nimependa kuweka ndani ya HTML kwa sababu mara nyingi tutakuwa tunatumia ndani ya HTML code. Kwa hiyo nimependa kuiweka hivi kwa sababu naweza kusema nimejisikia tu, lakini tunaweza tukafuta hivi vitu vyote kama hivi, alafu tukaanza kucreate PHP moja kwa moja. So ukiona hichi kitu usishangae. Ningependa kurudi katika kodi yetu na tupo hapa sasa. If statement. If statement kama inavyojielezea yenyewe ni kwamba inaelezea if, yani kama. Kwa hiyo kama jambo fulani litatokea, basi kodi fulani zitarani, lakini kama hilo jambo halitotokea, basi kodi hazitorani. So kama nikionyesha syntax ya kuandika if, taandika if, utafungia mabano, alafu humu ndani sasa ndiyo logic itatokea. Tunasema condition utaweka humu, alafu kama hii condition ikiwa true, basi kodi za humu ndani zitarani. Kwa hiyo hapa niki echo kama kawaida, nitaandika kodi zimerun, nikisave. Sasa nini condition ya humu ndani? Humu ndani ikiritani true kama hivi, basi kodi za humu ndani zitarani, lakini ikiritani false, basi kodi za humu ndani hazitorani. Inategemea na condition ambayo ipo katikati ya if. Kwa hiyo tutengeneze condition. Mimi ninaweza nikatengeneza namba huku juu, nikasema kwamba namba, niseme num ni sawasawa na 30. Kwa hiyo ninaweza nikaja katika condition yangu nikasema if sasa 30 ni sawasawa, if num ni sawasawa na 30, basi ita echo kodi zimerun. Kwa hiyo hii condition itapima kama num ambayo ni hii hapa juu ni sawasawa na 30. Kama ni sawasawa na 30 itarun, na sisi tunaona hapa ni sawasawa na 30. Kwa hiyo kama nikija katika browser nikiandika faili langu jipya ambalo linaitwa if.php nika run, tunaona imekuja kodi zimerun kwa sababu condition ya humu ndani imekuwa ni true. Kwa hiyo kama nikisema hapa num ni sawasawa na 40, tunajua hii num ambayo tumeideclare hapa sio sawasawa na 40. Kwa hiyo kama ukiangalia hapa kodi ya humu ndani haitorun kwa sababu condition imeleta false. Kwa hiyo kama nikisave, nikija nikirefresh, tunaona hakija kuja kitu. Sasa sisi tungependa kuweka kitu endapo kama hii kodi haitorun au kama hichi kitu hakitokuja true. Inamaanisha kama kikija false, tunataka kodi fulani irani. Kwa hiyo hapa ndiyo tunapata concept ya else. Sasa hapa unaweza ukaandika else if. Kwa hiyo condition ya else if ni kwamba kama hiki kitu hakijawa true, tupime kitu kingine. Kwa hiyo hapa tutapima kitu kingine. Tutasema kama num ni sawasawa na 30, basi tutarani kodi ambayo itakuwa hapa katikati. Kwa hiyo hapa kati tutaandika kodi nyingine ambayo inasema echo ya kwanza haijarun, lakini ya pili imerun.
Kwa hiyo nitasave. Kwa hiyo kama hii ya kwanza itakuja false, basi itakuja itaangalia if else, namaanisha vinginevyo. Itakuja itaangalia kama hii condition itakuwa ni true, basi itarani hapa. Kwa hiyo tunaona hapa ya kuwa num ni sawa sawa na 30. Kwa hiyo hii ya kwanza haitorun, lakini hii ya pili itarun. Kwa hiyo kama nikija hapa niki refresh, tunaona ya kwanza haijarun, lakini ya pili imerun. Inamaanisha condition iliyo execute ni hii ya pili. Lakini je, kama hii ya pili nayo imebeba false itakuwaje? Nikisave tunaona tukija katika browser tukirefresh tunaona imekuja blank tena. Ni kwa sababu condition hizi zote mbili hazijarun. Kwa hiyo sisi tunataka tuandike condition ya kwamba kama condition zetu zote hazitokuwa true, basi kitu gani kitoke? Inamaanisha kitatoka kama hizi condition zote zitakuwa ni false ambazo umeziweka hapa, basi utaandika else. Inamaanisha else inakaa badala ya condition zote kuwa false. Kwa hiyo kama tunaangalia syntax ya else ni kwamba else yenyewe inakuwa haifungi mabano ya condition. Kwa hiyo yenyewe inafunga mabano ya code, alafu nitamwambia echo, nitasema logic zote ni false. Kwa hiyo hii ndiyo code ambayo itarani endapo logic zote zitakuwa ni false. Kwa hiyo kama nikija huku nika refresh, tunajua logic zote ni false. Kwa hiyo limekuja neno logic zote ni false. Nice. So hivi ndivyo tunavyoandika if tunapopima matendo. Jambo la kuongezea ni kwamba unaweza usiwe na if else ukawa na else ambayo imekuwa hapa imekaa hapa moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tulichokifanya ni kwamba tuna condition ambayo ni if, alafu kama hii condition itakuwa ni false basi itarani hichi cha chini. Tumeitoa if else. Kwa hiyo kama nikisave hapa tunajua name sio sawa sawa na 40, kwa hiyo itarani else. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh tunaona else imebaki kwamba logic zote ni false. Kwa hiyo hii ndiyo namna ya kutumia if else statement, ni kwamba inapima condition na condition ikiwa true basi kodi inarani, lakini condition ikiwa false basi itarani kodi nyingine kusimama badala ya kitachotokea vinginevyo. So ningependa kuishia hapa. Hii ndiyo concept ya if, very basic, very simple. Tukutane katika episode inayofuata. Asante.